Tunapenda kuipongeza serikali yetu kwa kutambua mchango wa taasisi za dini, nafasi yetu kama viongozi wa dini. Na sisi tunapenda kukuahidi Mheshimiwa Waziri katika hili, maadamu linahusu afya, uhai wa Watanzania, ya kwamba Tanzania yeyote wa ngazi yoyote asije akashindwa kupata huduma ya afya kutokana eti na kukosa fedha ya matibabu. Sisi tunakuunga mkono katika hili, tunaiunga serikali yetu mkono katika hili, na tutashangaa sana mswada huu utakapokwenda bungeni alafu tusikie wabunge wetu eti hawatapitisha sheria hii. Hapo tutawashangaa sisi kama viongozi wa dini. Viongozi wa kanisa na taasisi zake, nipende kukuambia Mheshimiwa Waziri, tunaunga mkono jitihada zinazochukuliwa na serikali yetu kuona kwamba watu wote wanapata fursa ya huduma ya afya kwa njia ya wanachama katika skimu za bima ya afya. Tunatambua kuwa hatua hii ni muhimu na sahihi kwa ajili ya kufikia lengo la Universal Health Coverage. Mheshimiwa Waziri, utoaji wa huduma bora ya afya nchini umekuwa ukikabiliwa na changamoto mbalimbali za upatikanaji wa rasilimali za uendeshaji kutokana na wahitaji wengi wa huduma za afya kutokuwa na uwezo wa kugharimia matibabu na pia kutokuwa katika mfumo wa bima ya afya. Kama ilivyoelezwa hapa, 70% na zaidi ya Watanzania hawana bima ya afya. Nipende tu kusema viongozi wa dini tuko tayari kuendelea kushirikiana na serikali katika kuboresha huduma za afya nchini, na hivyo mswada huu ni muhimu muhimu sana kwa Watanzania wote wakiwepo waumini wa dini zetu, na tunatamani kuona sheria na kanuni hizi zinazingatia changamoto zilizopo kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, ikiwepo pia vituo vya taasisi za dini.